Niko mbele yenu muda huu nikitangaza rasmi ya kwamba ninakwenda kuhamia Chama cha Ukombozi wa Umma, CHAUMMA. Na natangaza rasmi once again I did it 2020 na kwenda kugombea na tia nia kugombea nafasi ya ubunge jimbo maalum, jimbo la Kawe, na kwa moyo wa unyenyekevu kabisa chama changu kipya kikinipendekeza, ningeomba wananchi wa jimbo la Kawe yenye kata 10 na mitaa yake yote 54 waweze kunipokea na niweze kuwa mwakilishi wao mzuri kabisa, mwakilishi makini anayejitambua, mwenye mawazo chanya, mawazo ya kuleta maendeleo endelevu sio tu katika jimbo, vile vile katika taifa langu na katika world stage as well, kwa sababu naweza sema jimbo la Kawe ni jimbo la kimkakati vile vile. Tunaweza kusema, na wakati mwingine napenda kusema lina kata zake za aina tofauti tofauti, ikiwemo kata za kidiplomasia na masuala kama hayo. Kwa hiyo tunapokwenda kuinadi hata sera yetu ya mambo ya nje ambayo imejikita katika diplomasia ya uchumi, and I'm good on that area as well. So it will be the linking of agenda za jimbo, lakini zikihusanisha sio jimbo tu but masuala mazima ya kitaifa kama taifa letu na in regional level and international level. Mimi kugombea kwangu jimbo la Kawe, it has always been there. Yani sio wazo ambalo limekuja tu kwamba sasa niende CHAUMMA kwa sababu tu nataka kugombea ubunge. Mimi ni mwanasiasa, mimi ni kiongozi, na mwanasiasa na kiongozi yoyote yule ambaye ana malengo na anatamani kuonyesha ile nguvu yake ya utumishi katika jamii yake, ni lazima atafute a platform ambayo anaweza kupata nafasi na akaweza kulionyesha hilo. Kwa hiyo sijatoka tu huko nilikotoka, na kwa sababu nasema muda umeenda, sisi tunasema katika siasa mwanzo wa uchaguzi mmoja, yani mwisho wa uchaguzi mmoja ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Na nasema mtu anakuambia, Waswahili wanasema unaweza ukawa unajua kona zote kama ufagio wa zamani, right? Kwenye nyumba ambayo unakaa. So mimi naishi jimbo la Kawe, nimekuwa katibu wa chama jimbo la Kawe, yani maana yake ni mtendaji mkuu wa jimbo la Kawe, na nimeweza kuendesha chaguzi mbalimbali, na licha ya kuendesha chaguzi mbalimbali, uchaguzi serikali za mtaa, uchaguzi mkuu, it means I have always been there. Yani hakitakuwa kitu kipya. So najua wapi pa kuingilia, najua wapi pa kutokea. Kabla hujaenda chama chochote, lazima walau upitie pitie hata nyaraka zao zinasema nini, zikiwemo katiba na miongozo yao. Kwa sababu ninasoma naona kwamba okay, hawa watu ni social democrats, wanaamini katika masuala mazima ya tunasema demokrasia ya jamii. Na katika hii mirengo ya vyama vya siasa utakuta kuna mlengo wa kati kulia, mrengo wa kati kushoto, utakuta kuna socialist au communist, lefties, liberals. Kwa hiyo mimi kabla sijaenda kwenye chama chochote lazima nisome, nipitie, nijue ni nini nakwenda kukifanya. Kwa hiyo sijaenda kwenye vyama vingine kwa sababu pia nimesoma, nimepitia pitia.